Bana, mambo vipi? Bana, mimi naitwa Fyedo. Wakubwa shikamoo, lakini pia machalii mambo vipi? Bana, leo nataka tuzungumze jambo moja muhimu sana. Lakini kabla ya hilo jambo kuanza, basi naomba niwasihi. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye hii channel, basi nakuomba kwa mambo matatu tu. Cha kwanza naomba usubscribe hapo kwenye YouTube channel. Hapo chini kuna alama fulani nyeupe, basi bofya hiyo hapo. Lakini pia naomba ulike. Lakini pia ushare video hii kwa watu wengine ili waweze kujifunza. Lakini pia ukishajifunza, umeshakijua chochote ambacho umejifunza, basi jaribu kucomment hapo chini kama sehemu tu ya kushukuru ulichojifunza au kunishauri au kucomment kile ambacho umejifunza, itakuwa ni poa sana, kwa umetisha sana. Bwana, leo nataka tuzungumzie jambo moja. Leo nataka tuzungumzie utumwa. Unajua watu wengi sana wanashindwa kutafsiri maana ya utumwa, lakini leo nimekuja na tafsiri fulani ambazo zinaweza kukupa akili kidogo ukafahamu utumwa ni nini. Kuna wakati mwingine unaweza ukaishi ukahisi unaishi maisha ya amani, lakini inawezekana upo kwenye utumwa bila hata kujua. Tunapozungumzia utumwa sio mpaka ufungwe minyororo upelekwe kwenye mataifa ya watu ukaribishwe huko na vitu kama hivyo. Hapana. Kuna maisha mengine unaweza ukawa unaishi ni ya kwako, lakini ni utumwa. Sasa leo tunataka tuzungumze viashiria kama vinne ambavyo vinaweza vikakufanya ukajihisi uko utumwani. Yaani ukajiona je, uko utumwani au hauko utumwani, ukajitambua pia, ukapata elimu. E bwana, kiashiria cha kwanza ambacho kinaweza kuambia kwamba uko utumwani ni pale unapokosa uhuru wa maamuzi, ni pale unaposhindwa kuamua mambo fulani. Yaani kwamba kuna vitu fulani huwezi kuvifanya mwenyewe mpaka mtu fulani akuamlie. Saa nyingine unakuta umri wako ushakaa katika umri ambao unaweza ukafanya maamuzi fulani, lakini huwezi kufanya maamuzi mpaka mtu fulani akufanyie maamuzi. Na saa nyingine sio kwamba huwezi kufanya maamuzi mpaka mtu mwingine akufanyie maamuzi, ni kwamba saa nyingine huwezi kufanya chochote mpaka watu wengine wafanye na wewe ndio ufanye. Yaani kwa kifupi unaishi maisha ya watu wengine na sio maisha yako. Sasa ukiwa unakosa uhuru wa maamuzi, basi ujue uko utumwani. Ukiwa huna uwezo wa kuamua mambo fulani, basi ujue uko utumwani. Kwa mfano umri ushafika, ni umri ambao unahitaji uoe, basi kuna watu wanakuambia huruhusiwi kuoa, muda bado. Kuna muda mwingine umempata labda mwanamke mzuri unataka uoe, anakuambia huyo siye, nataka utafute mwingine. Unakosa uhuru wa kuamua kwamba huyu ndio mtu ambaye nampenda. Watu wanakuambia sio, natakiwa uoe yule. Bwana, mimi nataka niolewe, anakuambia umri bado. Lakini ukijaribu kuangalia unakuta tayari umri ushaenda, kuna vitu vingi, una mipango yako na nini, unakosa uhuru wa maamuzi. Ukishakosa uhuru wa maamuzi, ujue uko utumwani. Uhuru wa maamuzi, yani unashindwa kuamua mambo fulani mwenyewe. Kuna watu wengine saa hizi nafikiri hata wewe inawezekana ndio unaishi hayo maisha. Kuna vitu fulani huwezi kuvifanya mpaka uone watu wengine wamefanya. Yaani kwa mfano labda mpo ofisini, ukiona mtu mwingine ameenda kuchukua chakula anakula, na wewe ndio unaenda kuchukua chakula ili ule. Ni kwamba umeshindwa kufanya maamuzi ya wewe mwenyewe kwamba njaa inauma, wewe ndio ukachukua chakula mpaka mtu mwingine afanye na wewe ndio ufanye. Kuna mtu mwingine mpaka nguo za kuvaa hawezi kununua nguo mpaka aone rafiki yake amenunua nguo. Huo ni utumwa. Kwa kuna maisha fulani ambayo unaweza ukaishi ni ya kawaida, lakini ni utumwa. Kuna watu wengine washajua madhaifu ya watu fulani fulani, wanawatumia. Unakuta mtu ashajua kwamba huyu mtu muda fulani atakuja ataomba chakula hapa. Sasa huyu mtu asipate bure, basi kuna namna fulani kunatumika. Ampe akili kwamba bwana usiombe chakula, basi kuna njia hizi hapa zitakusaidia kupata chakula, lakini hakuambii, anakunyima, hakuelekezi, ila anakuwa anakutumia. Kwa hizo ni njia ambazo za kufanya ukamtuma. Lakini pia njia, kitu kingine au kiashiria kingine ambacho kinaweza kaashiria utumwa ni kuishi kwa hofu. Unavyoishi kwa hofu, hofu, hofu kwenye maisha ya mwanadamu nayo ni utumwa. Unapokuwa una hofu, yaani kwamba huwezi kufanya chochote, unakuwa unahofia na hichi kitu nisije nikafanya kikaharibika, hiki nikifanya kinaweza kanikosa, kuna kitu fulani nikifanya watu watanionaje, kuna mambo yani, kuna namna fulani naishi kwa hofu. Saa nyingine hata biashara fulani unashindwa kuifanya kwa sababu unahisi hii biashara labda ni ya watu fulani, hichi kitu ni cha watu aina fulani, unashindwa, unahofia, unaishi kwa hofu, nao ni utumwa. Hutaki kuishi kwa hofu kwenye baadhi ya mambo fulani. Chukua maamuzi, lakini pia epusha hofu. Jiamini, jitathmini, fanya vitu bila kuogopa. Hasa kama ushakipima hicho kitu unachoenda kukifanya ni kitu chanya, basi kifanye bila woga. Epusha roho za woga, hizi roho za hofu hofu hizi achana nazo. Kwa moja kati ya utumwa mwingine kwenye maisha ni hofu. Ukishakuwa na hofu, wewe ni mtumwa. Hofu. Hata biashara unakuta mtu anaanza kutengeneza Kwamba hii biashara nikianzisha isije ikaibiwa, isije ikaoza, isije ikafanya nini, wewe ni utumwa ule. Chukua maamuzi, fanya kazi, ila kwa kutathmini na kutumia akili, sio kukurupuka. Ni utumwa. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikaashiria kwamba wewe unaishi maisha ya utumwa au wewe ni mtumwa ni pale unaponyimwa haki zako za msingi. Ni pale mtu anapokutumia kukunyima haki zako za msingi. Kuna haki za msingi za mwanadamu ambazo kila mtu anatakiwa azifahamu, na asilimia kubwa watu wakubwa au watu wenye uwezo wa kuwatumia nyinyi huwa wanawanyima ile elimu ambayo itakutambua, ambayo itakufungua wewe, itakayokutoa kwenye hayo maisha unayoyaishi na kuanza kutambua haki zako za msingi. Wengi wanatunyima hapo. Kwa kuna elimu fulani watu watatunyima ili waendelee kututumia. Kwa mfano, kuna wakati mwingine unakuta hata kazini unafanya kazi labda duka la mtu, unakuta mtu anakutengenezea tu misingi ya namna ya wewe unatakiwa ufanyaje ukiwa dukani kwake, lakini atengeneze misingi ya kwamba ukitoka hapo kafanye nini. Anaendelea kukudidimiza, anakunyima haki zako za msingi, anakunyima, anakukandamiza. Hiyo watu wengi sana waitumia hasa kwenye mataasisi fulani. Kuna sehemu nyingi, nafikiri nikishazungumza mataasisi fulani mnaweza mkaelewa. Kuna sehemu nyingi sana ambako watu wanawanyima haki zao za msingi, wanawanyima kwa sababu wanajua hawa tukiwaelekeza haki zao za msingi wanaweza labda wakawa na wanawazuia kwenye kufanya mambo fulani fulani, kwa lazima wanyime ile haki. Kwa kukosa haki ya msingi ni utumwa. Kwa lazima binadamu upate haki zako za msingi na vitu kama hivyo. Unapokosa haki zako za msingi unakuwa ni utumwa. Lakini pia utumia tu ufanye kazi, lakini haki zako za msingi kama mshahara, unakuta saa nyingine anakuzungusha, anakuzungusha, anakuzungusha. Alafu kuna tabia moja mabosi wanayo, mnawatesa sana wafanyakazi wenu. Unakuta saa nyingine mtu anafanya kazi, anaweza kaa na shida. Akishakuwa na shida, unatatua shida baada ya kuona mshahara wako unakaribia, unampa shida, unampa zile hela, unaenda unampa katika mazingira fulani. Wengi wanaitia mazingira ya baa kuwapa watu mishahara ili wamalize pesa waendelee na kazi. Kwa kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kumnyima mtu haki zake za msingi ni kama unampa mtu utumwa. Kwa jaribu kutoa utumwa kwa watu wengine. Kubali kwamba kuna namna fulani utakaompe mtu maarifa ili atoke kwenye utumwa. Ni muhimu sana. Kwa ukiona unanyimwa haki zako za msingi na huna uwezo wa kujijua haki zako za msingi, wewe uko utumwani. Ni muhimu sana kujifunza kujua haki zetu za msingi. Lakini kiashiria kingine pale mtu anapokutumia bila kujua thamani yako. Yaani kwamba mtu ana uwezo wa kutumia bila kujua thamani yako, yaani hakupi thamani kama mfanyakazi wake, hakupi thamani kama mtu wake wa karibu, yaani hakupi thamani, ila anakupa thamani pale tu anapotaka ufanye kitu chake. Yaani pale unapotaka ufanye kitu chake ndo anakupa thamani, lakini pale unapokuwa tayari ushamaliza kitu chake, thamani inakuwa imeisha. Huo nao ni utumwa. Ukiona kuna sehemu unafanya kazi lakini thamani yako kama mfanyakazi haipo, ujue uko utumwani. Hapo unatakiwa uondoke. Hiyo sio sehemu sahihi. Hakuna kitu kibaya kama kufanya kazi halafu yule mnayemfanyia kazi haijui thamani yako. Mshahara anakuzungusha, hakupi pesa zako kwa raha, manunguniko mengi, anakufanyisha kazi migumu, lakini nafasi yako haipo, sama familia yako anashindwa kuiheshimu, saa nyingine anakutukana, anakudhalilisha. Ni mtu ambaye unamfanyia kazi kila siku, lakini thamani yako haijui. Achana nayo, huo ni utumwa. Utumwa. Ndio maana hata mimi kwenye maisha yangu huwa najisemeaga, nitafanya kazi sawa kwa mtu, lakini lazima kuwe kuna mikataba. So mtu anakutumia vile anavyotaka yeye, alafu thamani yako hakupi. Wewe nao ni utumwa, na uko utumwani. Kwa kuna vitu fulani ambavyo unatakiwa uvijue kwamba hichi ninachokifanya ni chenyewe, lakini ninachokifanya hichi ni utumwa. Lazima utambue hayo mambo. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuondoa kwenye utumwa. Vitu ambavyo vinaweza vikakuondoa viko vichache tu. Cha kwanza ni kujiamini na kujitambua. Lazima mtu jiamini na ujitambue. Ujue mipaka yako kwamba hapa bwana, nikitoka hapa mpaka hapa ni mwisho, full stop. Siwezi kufanyishwa tena, au hapa na hapa ni hivi, lakini pia hapa nizungumze hivi na hivi na hivi. Huyu ni bosi wangu, nifanyaje? Ujitambue, kipi ambacho natakiwa nifanye, kipi ambacho sitakiwi kufanya. Kujitambua ni muhimu sana, lakini pia kujiamini, uwe na maamuzi kwamba hapana, hichi kitu hapana. Jifunze kusema hapana. Kuna mazingira mengine lazima ukatae, kama unaona kabisa sio kitu sahihi ambacho hutendewi haki, kataa. Sio kila kitu unakubali, ukiambiwa hichi umekubali, ukiambiwa hiki umekubali, nenda kule umeenda. Huo ni utumwa. Lakini.
Lakini kitu kingine ambacho kinakusaidia wewe kuondoka kwenye utumwa ni kujifunza. Video kama hizi ni muhimu. Mtu unaingia mitandaoni, una search vitu tofauti tofauti, unajifunza, unapata maarifa, unapata elimu, unafuatilia baadhi ya viongozi fulani, wanapitaje, walipitaje, kwa nini walifika pale, walitumia njia gani, walijifunza nini, kipi alikipambania, kipi alikuwa anakitetea kwenye maisha. Kuna vitu vingi tunaona wanaharakati na vitu kama hivyo, wanapambania mambo fulani. Wale ndio watu ambao saa nyingine unaweza kukaa nao ukajifunza. Usipojifunza hayo mambo utatumika sana. Lakini kitu kingine, kuondoa hofu. Usiwe mtu wa hofu, acha kuwa mwoga, usiogope mambo. Fanya jambo ukiwa unatumia akili, lakini usifanye jambo ukiwa unahofia. Fanya jambo utumia akili, lakini usiwe mwoga. Ukiwa mwoga sana wewe unakuwa mtumwa. Kwa yangu ni hayo tu, na kama umejifunza kwenye video basi nakuomba usubscribe hapo, like, ucomment na kushare. Gusa alama ya kengele ili video yote nitakayokuwa na upload unakuwa wa kwanza kuikuta, kwa kwanza kuiona video mtandaoni, unapata maarifa, unajifunza na vitu kama. Lakini share kwa watu wengine. Ukishare mtu anajua mtu fulani ka share. Ukishare mtu anakupongeza vitu kama hivyo. Kwa sababu ukishare kwa mtu anajua rafiki yangu kaniona, kama na mimi nipate maarifa, kwa ni bora zaidi. Bwana Mungu awabariki. Asanteni sana. Utumwa, kataa utumwa. Kataa utumwa. Shukran sana.